Watu ya Meru, mugeni, mugeni kairi. Sasa hiyo chama ya Nopeu hiyo tumefunga, na mimi rais ni mimi official receiver manager ya kufunga hiyo chama ya Mpuru. Si kila mtu aingie UDA, hata mama aingie UDA. Harambee! Sisi wote ni watu ya UDA, si ndio? Na mmesikia rais ametembea Meru siku 3 kuzindua miradi ya maendeleo. Na akifanya hii maendeleo Meru na sehemu zingine za Kenya, wakora wengine Nairobi wanampangia njama ya kusitisha kazi ya kuhakikisha vijana wamepata ajira. Rais aendelee kunyoroshana na hiyo wakora ama waache? Aendelee na housing ama aache? Aendelee. That is why, Your Excellency, we have told you from Parliament, and let me say specifically the National Assembly, we shall work to ensure that all the three arms of government work interdependently in an independent manner to achieve what is in the best interest of the people. And Your Excellency, we have also said what we are opposed to is judicial overreach, where the judiciary in this country is being taken over by cartels that want to undermine and sabotage development work and sabotage the provision of job opportunities for millions of our youth. We therefore want to ask Your Excellency that our judiciary, respectfully, that they exercise the principle of judicial restraint. They must act in a manner that protects the common interest of the common people of Kenya. Si ndio watu wa Meru? Ama mnataka majaji? Iko jaji mlipigia kura? Huyu rais mlimpigia kura? Tufanye kazi vile rais anataka ama vile jaji anataka? Kazi si ni ya rais? Si ndiye mmepea kazi? Na huyu Rahim, si ndio? Mungu abariki. Turudi tena Meru. Turudi tena. Na tuseme chama ni gani? Ya kazi ni kazi. Hata ya housing. Asante, Mungu abariki.